Utalii ni sekta ambayo inachangia asilimia 27 pato la taifa visiwani hapa, lakini kwa sasa sekta hii imeathiriwa na janga la corona, ambapo asilimia kubwa hoteli nyingi visiwani humu zimefungwa kutokana na uwepo wa janga hili. Nyuma yangu ni baadhi tu ya wafanyakazi mbalimbali wa sekta ya utalii visiwani hapa, ambapo wameuomba mfuko wa hifadhi za jamii Zanzibar ZSSF, licha kwamba sheria inataka mtu apewe mafao yake miaka 60, lakini waangalie uwezekano kuweka sheria hiyo kando, waweze kupatiwa mafao yao angalau ya miezi mitatu ili waweze kujikimu na maisha.
Katika masharti yao waliyoweka mtu kumlipa mafao yake, wameorodhesha baadhi ya majanga ikiwemo vifo, mtu anapokuwa anaumwa magonjwa yasiyotibika, kwa maana kwamba ni ugonjwa wa kudumu, maradhi ya kudumu, wanapata mafao yao. Lakini hili ni janga la kidunia. Majanga kama haya tulikuwa tunaomba sheria kidogo iwe na pembeni, au baada ya janga hili ichukuliwe kama changamoto kwamba baadhi ya majanga yaingizwe katika masharti ya ZSSF, kwa maana kwamba inapotokezea janga kama hili liwemo katika ule mfuko wetu ili wanachama tunufaike.
ZSSF tuna haki zetu kule, at least wao wanatugaia hata kidogo kidogo, japo mwisho wa mwezi kama vile wanatugaia mshahara, lakini unakuta kazini hatujalipwa. Kuna wengine wana mazingira magumu, umeona? Maisha yamekuwa magumu, watu wameingiliwa na maji kama wenzangu walivyosema. Kwa hiyo kutokana na hili tukaona tuende ZSSF, lakini ameshindwa mkurugenzi, wameshindwa watu wote. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie ili tupate japo mafao kidogo. Sio kwamba tunataka zote, hapana, kidogo kidogo watu wajikimu kimaisha. Kuna watu wamekimbia wamerudi bara kwa wazazi wao kwenda tena kulelewa kwa sababu hawana pesa,